Tanga kafariki. Kwa hiyo mimi nawaambieni jeshi la polisi, lazima mchukue maamuzi magumu ya kuzuia haya mambo ya uongo ya Chadema ya free free free. Chadema wakishaandika neno free, ndugu za watu, mkiona Chadema wameandika kaka yako, mdogo wako, ndugu yako, mme wako free, mjue ameondoka huyo. Kimbieni polisi, polisi wawasaidie. Lakini mkiwasikiliza polisi nani Chadema hao, haki ya nani wanamuondoa huyo mtu? Hayo matukio yameanza muda mrefu na wameyatengeneza, na leo wanakuja kuyatengeneza kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Namwambia juzi nilifurahi sana mama alivyozungumza na jeshi letu la polisi, lakini vile vile nampongeza mama huyu kwa sababu wengine sisi tunaokaa vijijini tunaona polisi kata, tumeimarisha polisi kata kule vijijini, tumeimarisha jeshi la akiba. Kwa hiyo leo haya mambo yote yanayofanyika mema kwa ajili ya kulinda ulinzi na usalama na mali za watu wetu, leo Chadema wanachukulia kimasiala misiala na kuua watu wetu. Mimi sitakubali. Kwa hiyo naomba nizungumze leo hawa ndugu zetu hawa maaskofu. Nataka nizungumzie maaskofu kidogo na hivi vituo vya haki vya kisheria, human rights. Leo matukio mengi yanatokea, watu wanauawa, watu wanatekwa, labda tuchukulie mmoja au wawili. Leo mnaonyesha ni matukio mazito sana, mnaanza kusabotage serikali yetu. Lakini naombeni niwaambie kwamba haya mambo sasa hivi yanaenda kukoma, na ndio maana nawaonya Watanzania tarehe 23 ninaomba msiingie barabarani, kwa sababu mkiingia barabarani, wenzetu ninyi ambao hamna kazi za kufanya mtafanywa kama Aquarina, mtapotezewa maisha yenu, kwa sababu hawa jamani watu ambao wanachukua misaada kutoka. Niliwaambia juzi kuhusu CAS, Konrad Adenauer Stiftung ya Ujerumani, ambayo ni shirika la chama cha CDU ambayo linaisponsor Chadema, na juzi tumemuona katibu wake mkuu ameoa afisa wa Konrad Adenauer Stiftung John Mnyika. Leo yanaenda kutokea ni kwa sababu wanataka kuhifadhi hela zao, wanaenda kutengeneza matukio ya ajabu. Kwa hiyo napomuona leo rais wetu anakuwa strong na analihutubia jeshi letu la polisi na analiambia mwelekeo, hii serikali sio serikali ya samaki. Yaani wewe kila siku tunatishwa na Mbowe, kila siku tunatishwa na Mbowe, kila siku tunatishwa na Mbowe, haiwezekani hata kidogo. Kwa hiyo ndio maana leo rais ametoa 4R, na namuomba rais, naliomba jeshi la polisi, iwapo ikitokea unataka 4R tena, ni vizuri hawa jamaa waite wakae chini waandike, la sivyo mwisho wa siku watamaliza tena watakugeuka. Tumeona umetoa 4R, umewapenda, umewajengea jengo la makao makuu, umewapa pesa, umefutia madeni, umewasaidia makesi yao, lakini mwisho wa siku leo wanakuona haiwezekani. Kwa hiyo mimi nasema hawa wahuni sasa hivi tumeamua kukabiliana nao kwa sababu haiwezekani tuendelee kuua Watanzania kwa sababu ya siasa zao na kutaka kujidai wanataka dola. Dola haichukuliwi kihuni. Dola nendeni, fanyeni utaratibu wa kisiasa, Watanzania watawaelewa na mwisho wa siku watawachagueni na mtaenda Ikulu. Lakini ukitaka kutoa dola kwa kutoa damu za watu, nawaambieni damu hizi zinasema, na ipo siku, bahati nzuri kule Tanga wameshasoma Albadili.
Yeah.
Na ipo siku mtaona majibu. Yaani kuna watu mule makao makuu ya Chadema watapewa majibu kwa sababu wahuni walitaka kukopesha kesi ya Mzee Ali Kibao. Twende tufanye uchunguzi wa Ali Kibao, tuache mambo ya uongo uongo, majaji, si mahakama ya majaji, si tulete Scotland Yard. Twende tukafanye uchunguzi kama hatujakuta aliyemuua Ali Kibao yuko makao makuu ya Chadema. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, nimezungumza mambo mengi sana, lakini naomba mwisho nizungumze hivi leo Watanzania, pamoja na kuwapuuza hawa wahuni wa Chadema, lakini naombeni mpuuze, naomba nitumie ile neno waandishi, sasa msipoliweka shauri yenu, mpuuze Changudoa, anaitwa Mange Kimambi.
Mange Kimambi. Mange Kimambi.
Yule ni Changudoa tu, yule ni Changudoa tu. Lakini mimi naomba hawa maaskofu wetu, hawa vijana wanaomtukana rais wa hapa nchini, achane na huyo Changudoa, muwakemee. Mimi ningeona askofu ana akili, Askofu Shoo, ningemuona askofu ana akili, angemkemea, angewakemea wa vijana wa Chadema wanaomtukana amiri jeshi mkuu. Ningeona mapadri wana akili kama wangekemea watu wanaomtukana amiri jeshi mkuu. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, nawashukuruni sana na Mungu awabariki.
Kwa kumalizia.